Yapangiwa Vitalo bwana, klabu ya Yanga wamepangiwa kukutana na Vitalo katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, katika vilabu vile ambavyo vinawania kufuzu hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vitalo kutoka Burundi. Lakini pia kwa upande huo klabu ya Azam wenyewe imepangiwa kukutana na klabu ya APR kutoka Rwanda. Azam na APR, Yanga na Vitalo kutoka Burundi. Bwana, kwa watu ambao hawaifahamu Vitalo ni klabu ambayo inapatikana kule Bujumbura ambapo ni mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita mara baada ya kuchukua ubingwa wakiwa wana pointi 72 wakicheza michezo 30 wakishinda michezo 22 wakitoa sare michezo sita na kupoteza michezo miwili. Hawa ni Vitalo, mabingwa wa ligi kuu msimu wa 2023 2024. Lakini bwana, hawa Vitalo ukiachana na kuchukua ubingwa msimu uliopita, msimu wa mwaka 2022 2023 bwana, walimaliza ligi wakiwa nafasi ya nne na walimaliza ligi wakiwa na pointi 54, huku bingwa akiwa Bumamuru ambaye kama mtakumbuka kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita Mamelodi Sundowns alikuja kucheza Tanzania katika uwanja wa Chamazi Complex, alicheza dhidi ya hawa Bumamuru ambao msimu ule walikuwa ndo mabingwa kwa maana ya msimu wa mwaka 2022 2023, lakini wakaja wakatolewa. Lakini kwenye msimu wa 2020 na 2021 2022 bwana, hii klabu ya Vitalo kutoka Burundi walikuwa wameshika nafasi ya 11. Kwa hiyo bwana, Vitalo hawa msimu uliopita ndo wamejipata, lakini msimu 2021 2022 walimaliza ligi wakiwa nafasi ya 11 wakiwa na pointi 39. 2022 23 walimaliza wakiwa katika nafasi ya tano wakiwa wana pointi zao 54, lakini 2023 2024 ndo wakaja kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Burundi. Kwa hiyo Vitalo wamejipata katika misimu huu wa mwisho zaidi. Msimu wa mwaka juzi wakiwa nafasi ya 11, msimu wa mwaka jana wakiwa nafasi ya tano, msimu uliomalizika sasa hivi wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa ndio mabingwa. Kwa hiyo ukitaka kuona ni jinsi gani hii timu kidogo kidogo sasa hivi wameanza kurejea katika ubora wao, lakini pia ukiachana na kwamba hawa bwana Vitalo kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita, lakini pia wana wachezaji wao ambao ni muhimu kweli kweli. Kuna huyu anaitwa Muhsin Nzeyimana raia wa Burundi, Leopold Ndukulie raia wa Burundi pia, huyu naye ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana. Kuna mwingine anaitwa Desire Nkuzimana naye huyu ni mchezaji mzuri sana. Lewis Nicole Kubi huyu naye ni mchezaji mzuri na wa kuchungwa kweli kweli, yaani ni mchezaji mzuri na wa kuchungwa kweli kweli. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine, kikosi cha Vitalo ya nchini Burundi, wao bwana wanatumia sare nyeupe na zambarau kama ambavyo ilikuwa Mbeya City fulani hivi, kama mtakumbuka ile Mbeya City ya misimu kadhaa hivi ilikuwa na inatumia sare zao za zambarau na nyeupe. Sasa ndo hawa Vitalo ya Burundi nao sare zao zipo hivyo hivyo. Kwa hiyo bwana, hao ndio wapinzani wa Yanga Vitalo kutoka Burundi ambao watakutana nao katika hatua ya kwanza kabisa ya hatua ya awali ya kuweza kupepetuana kabla ya kuelekea katika zile hatua za pili ambapo Azam wao wamepangiwa kukutana na APR ambao ni wagumu kweli kweli. Hawa jamaa bwana wanatumia uwanja unaitwa Intwari Stadium ukiwa una chukua watazamaji 10,000. Vitalo kutoka Burundi imeanzishwa mwaka 1957 ikiwa na miaka 67 iliyopita. Uwanja unaitwa Intwari Stadium unachukua watazamaji 10,000. Lakini pia bwana hawa jamaa Vitalo ya Burundi wao wamechukua ubingwa mara nne, wamechukua ubingwa mara nne wa ligi kuu nchini Burundi. Kwa hiyo ukiona kwa namna moja ama nyingine hawa jamaa sio kwamba wamechukua ubingwa mara 20, bwana ndio vinara wa kuchukua ubingwa katika ligi ya Burundi. Vitalo ndio vinara wa kuchukua ubingwa mara nyingi Wa Burundi wakiwa wamechukua ubingwa mara 20, wakichukua mwaka 1971, wakichukua mwaka 1979, wakachukua mwaka 1980, wakachukua mwaka 1981, wakachukua 1983, wakachukua 1984, wakachukua 1986, wakachukua mwaka 1990, wakachukua 1994, wakachukua mwaka 1996, wakachukua mwaka 1998, wakachukua mwaka 1999, wakachukua mwaka 2000, wakaja kuchukua 2006, wakachukua 2007, wakachukua 2009, wakaja kuchukua 2010, wakaja kuchukua 2011, wakaja kuchukua 2012, wakaja wakachukua 2015, wakaja kuchukua 2016, ndio wakaja kuchukua na 2023, 2024. Lakini pia wamechukua ubingwa wa FA mara 14, wakachukua 82, 85, 86, 88, 89, 91, 93, 94, 95, 96, 97, 99, 2015 na 2018. Kwa hiyo utaona ni kwa, lakini pia kwenye ile michuano ya Kagame CECAFA ambayo Yanga Simba washashiriki wamechukua mara tatu. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani hawa jamaa ni wazuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa sasa hawa Vitalo wameshiriki mara nane. Mwaka 99 walishiriki wakaishia nafasi ya pili. Mwaka 2000 walishiriki wakaishia katika ile hatua ya pili, yani ya mtoano. Mwaka 2001 wakaja wakatolewa raundi ya kwanza ambao ndio wanakutana na Yanga. Mwaka 2007 wakatolewa hatua ya kwanza, 2008 wakatolewa hatua ya kwanza, 2010 wakatolewa hatua ya kwanza na 2011 wakatolewa hatua ya kwanza, 2013 wakatolewa hatua ya kwanza tena. Kwa hiyo na safari wanaenda kukutana na Yanga sasa, sijui watatolewa hatua ya kwanza au watakaza. Kwa hiyo kazi ni kwao. Lakini ukiachana na hivyo kwenye CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, wameshiriki mara moja tu mwaka 2009 na wakatolewa kwenye ile hatua ya awali. Umeona bwana, kuna lile kombe la washindi Africa Cup of Champions League Club walishiriki mara tano wakatolewa zote kwenye hatua za kwanza. Lakini mwaka 1985 waliishia hatua ya robo finali, waliweza kufika hatua ya robo finali mwaka 1985 kwenye kombe la washindi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani hawa jamaa hawajawahi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Vitalo hawajawahi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na sasa wanaenda kukutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika utakaoanzia Burundi kisha utamalizika Tanzania. Kwa hiyo mchezo wa kwanza wa Yanga utafanyika kule Burundi dhidi ya Vitalo, lakini mchezo wa pili utafanyika Tanzania. Kwa hiyo Yanga wataanzia ugenini kisha watamalizia nyumbani. Kwa hiyo bwana, Vitalo hawa ni mabingwa wa muda wote wa Burundi wakiwa na makombe 20, lakini katika hatua ya kimataifa, katika michuano ya kimataifa hawajawahi kufanya vizuri. Kwa hiyo hawana rekodi nzuri katika michuano ile ya kimataifa. Kwa hiyo hao ndio Vitalo, kama mlikuwa mwafahamu, hao ndio Vitalo ambao watajua kucheza dhidi ya Young Africa. Bwana, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Spoga Online.